Linaitwa Kapu Linawaka.
Kapu Ndio.
Linawaka. Ya kichawi hiyo movie.
Ndio.
Kwa hiyo watu wapendekeza, wasanii wenzangu wakapendekeza, bwana, kwanza leo bwana wewe tukuite jina lako Pachoto, kwa sababu hii movie kwanza utaitwa kama jina la Pachoto na utacheza utakuwa kama Pachoto kweli. Kwa hiyo nikasema hii no, sio kweli, sio swala, ikabidi niipokee tu ujumbe kwa wasanii wenzangu, na mimi nikapokea, na mpaka sasa hivi jua jina limekuwa naitwa Pachoto Sansila.
Leo TV ikiwa mtaani hapa imekutana na mtu Pachoto kwa majina anaitwa Pachoto. So una kipi cha kuambia Watanzania au wanaotazama kipindi hiki cha Leo TV?
Mimi cha kuambia tukaze buti, tupambane. Kuna maisha ya kisanaa na maisha ya kawaida. Kama mimi siona hapa, haya ni maisha yangu ya kawaida kinyumbani, nafanya kazi kama hivi za kuuza nguo. Alafu vile vile kuna maisha ya kawaida nini ya sanaa kama hivi napitia. Mimi ni mwigizaji, naigiza, na tukiachana na kuigiza na maisha yangu kama nauza nguo, inanipatia riziki ya kula na familia yangu kijumla. Yani ndio hivyo tu.
Pachoto, umeoa?
Naishi sijaoa, ila naishi na mwanamke.
Unaishi na mke?
Yeah, of course.
Okay. Kwa hiyo hili ni eneo la biashara zako.
Yeah, ndo nakufanya sasa hivi.
Hebu tunaweza tukasemaje ili biashara yako ikue?
Unajua ngwambie kitu ndugu mtangazaji. Hii ni biashara ni bado ndogo sana, afu bado changa, kwa sababu biashara yenyewe nimeanza sasa hivi karibuni tu. Haina muda mwingi sana ni toka nianze biashara.
Ndio.
Kwa hiyo ni bado ni changa, bado haijakuwa. Kwa hiyo ndo nafanya hivyo mdogo mdogo, naingiza nguo mdogo mdogo. Ikikuwa na imani tutaitana tena, tutaongea tena na tutazidi kuongea.
Hiki ni kipindi cha Sema Usikike Leo TV.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tunataka useme ili labda tunaweza tukapata namna ya kuweza kuboost biashara yako. Kwa sababu kuna changamoto nyingi za kibiashara.
Ndugu mtangazaji, mimi changamoto yangu kikubwa tuseme kwenye mifuko yangu bado sipo sawa.
Ndio.
Kipesa ni. Ila ningekuwa nimepata support kama wadhamini wangekuwa wapo kidogo kidogo kunisapoti.
Ndio.
Mimi na imani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jina nilokuwa nalo, mimi na imani nauza tu biashara vizuri tu.
Ndio.
Ila hii ni changamoto kwa kidogo mazingira yangu mfukoni hapo sawa. Ndio maana kuta biashara kama vinguo nyingine hakuna, nguo zipo chache. Umeona? Kama unavyoona wenyewe. Ndio hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu anasaidia hivyo, siku zinaenda. Imradi mkono ingie kinywani.
Ebana, ndugu mtazamaji wa Leo TV, Sema Usikike, kama unavyomuona mdau mfanyabiashara mdogo mdogo wa biashara za nguo. So kama umesikia una uwezo wa kutia nguvu kwake, sio mbaya, kwa sababu maisha ni kupeana tafu. So Leo TV kama unavyoiona, tunaomba subscribe zako, comment na kulike msisahau. So pamoja sana Pachoto. Nafikiri watakuwa wamekusikia.
Pamoja sana.
Pamoja baba.
Wala.